Unajua mimi sasa hivi mundani kuna kitu sikielewi. Yaani nahisi kabisa kuna kitu hakipo sawa. Yaani kila mtu amechange, kila mtu amebadilika. Nikimwangalia Judith kama Nice, nikimwangalia Nice kama Judith. Mwanzo nilikuwa na mashaka na Nice, sasa hivi mpaka wewe. Yaani mmekuwa mnaniogopa, mkiniona mnakuwa kama mmeona mzimu vile. Kwa nini lakini? Kuna kitu mnanificha? Na sasa hivi mmeenda mbali zaidi. Mmeanza kunitenga kwenye vikao vyenu. Yaani mkiwa mnapiga story hamtaki kunishirikisha. Na nikijipendekeza kuwafuata mnafunga midomo. Kwa nini? Au mimi ni mbea kwamba maneno yenu mimi nitayatoa nje? Yaani marafiki zangu siwafichi, sasa hivi mmebadilika. Yaani sio kama wale marafiki zangu wa zamani. Sasa hivi nyinyi ni wawili tu, vikao vyenu mnataka mpige story wenyewe. Yaani wewe na Nice ndo asili. Mary sasa hivi kawa mbea. Na hii tabia naona sasa hivi inakuwa. Imeanza mdogo mdogo, sasa hivi imeshashamili, imekuwa kubwa. Mbona zamani tulikuwa tuishi hivi? Zamani ilikuwa tunaishi kama mapacha watatu. La Judith, la Mary, la Mary, la Nice. Lakini sasa hivi mnajitenga, mnanitenga, yaani mmebadilika. Ile furaha, upendo na amani imetoweka kabisa. Eh? Sasa hivi nyinyi mnataka kuishi kivyenu vyenu. Kwa nini lakini? Eh? Huu mpasuko umetokea wapi? Au chanzo cha huu mpasuko ni nini? Kuna kitu mnanificha? Hebu niambie basi kama kuna kosa nimelifanya, niambie Bwana Mary, hivi unavyofanya unakosea au unatukosea ndugu zako? Mimi nita change. Kwa nini sibadilike? Mimi pia ni binadamu na madhaifu yangu. Kuliko hivi mnavyonifanyia mimi nakuwa najisikia vibaya, mimi ni ndugu yenu. Kwa nini naishi kinafiki? Eh, ule upendo umetoweka kabisa. Sasa hivi nyinyi mnaninafikia mimi kwa nini? Sisi letu ni moja. Sasa mnavyonitenga, mimi najisikia vibaya.
Jamani Mary, mbona unapenda kukuza mambo kiasi hiki rafiki yangu? Hiyo mipasuko, huo ubaya ambao unataka kutengeneza wala haupo. Mbona sisi kwetu kila kitu kipo sawa? Ni wewe tu sasa hivi sijui una kisilani gani, sijui una jini gani kichwani mwako ambaye anakuendesha unafanya unakuwa unaona kama sisi tunakutenga, kama tunakusema. Mary, sometimes unakuja hapa unakuta watu hatuna story, tuko kimya. Ila ukiingia kwa kuwa umetukuta tuko kimya, unahisi basi tulikuwa tunakusema wewe.
Judith, mimi nina masikio yangu nasikia vizuri sana. Haiwezekani niko mlangoni mnaongea. Nikishika kitasa, nikifungua mlango mnanyamaza. Inamaanisha nini hiyo? Okay. Tuseme yote hayo, labda ni mawazo yangu mabaya, nimewafikiria vibaya. Jana mimi natoka bafuni namkuta Nice anapekua simu yangu. Eh, alivyoona mimi ameshtuka kama vile kaona mzimu yani, akaitupa simu kitandani. Kwa nini ashtuki? Kama alikuwa hana lengo baya au hana nia mbaya na simu yangu, kwa nini ashtuki? Na mbaya zaidi, nimeenda kuangalia alikuwa kwenye uwanja message zangu mimi na sponsor. Yaani alikuwa anakagua message zetu mimi na mpenzi wangu. Kwa nini? Kwa nini akagua message zetu? Yaani nani mpelelezi au? Lakini pia kama angekuwa hana lengo baya, kwa nini ashtuke? Unajua nyinyi mnanichezea mchezo. Judith, kuna kitu mnanificha, alafu hamtaki kuniambia. Likija kupasuka hilo jipu, kila kitu kitakuwa open. Nyinyi ficheni ficheni, lakini ipo siku nitajua kweli wote. Nyie endeleeni.
No Mary, lakini kwa nini unapenda kutuunganisha wote kwenye makosa ya mtu mmoja? Wewe umemkuta Nice anakagua simu yako. Hiyo ni shida yako wewe na Nice. Unatakiwa ukae chini umuulize Nice kwa nini alikuwa anafanya vile. Lakini kwa nini unakuwa unaniweka mimi kwenye mambo ambayo anafanya mtu mwingine? Unajua Mary, sasa hivi mimi nakushangaa. Muhusika unamkuta anafanya tukio, unashindwa kumweka chini ukamwambia. Lawama zote unakuja kunipa mimi. Huoni kama mimi unanionea? Na sio kunionea tu Mary, unanikosea pia. Mimi na wewe na Nice tunaishi humu ndani kama marafiki, tunaishi kama ndugu, tunaishi kama familia. Kwa hiyo hiyo mipasuko ambayo wewe unaiona nataka kuitengeneza Nice labda kwako nini? Ni hizo ni vitu ambavyo pesa unatakiwa ukae na Nice chini umwambie, sio kuwa unanilaumu mimi. Mimi hata hizo habari za Nice kukagua simu yako ndo nazijua hapa.
Sawa. Wewe endelea kukataa hivyo hivyo. Kataa, kataa vizuri sana. Ficha siri. Ila kaa ukijua njia ya umongo ni fupi. Ipo siku ataumbuka na shoga yako. Tena sio yeye tu, mpaka wewe unaificha siri. Mpaka wewe Judith nakwambia.
Mary, kwa nini unataka kutengeneza vita ambazo hazina sababu? Yaani imefika hatua sasa unaanza kusema kwamba hivi tutaumbuka. Kwa nini ufikiri anguko lako ni anguko letu pia sisi? Anguko la Nice ni anguko letu mimi na wewe. Ifike muda basi. Yaani hemu acha kuwaza ni hivyo unavyowaza, hemu achana navyo Mary, tuishi kwa usawa, tuishi kwa upendo. Mbona sisi tukwazima mabaya?
Eti anguko letu. Sio anguko letu. Anguko lenu nyinyi wawili mnaomzunguka rafiki yenu.
Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa.
Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Habari.
Safi.
Samani, tunaweza kukaa pamoja kama hutojali?
Bila shaka, karibu.
Mbona unaonekana ni kama mtu ambaye una mawazo sana?
Unajua kila binadamu aliyetimamu kiakili na kimwili pia ni lazima awaze.
Huko sahihi, unachosema ni kweli.
Unatokea wapi? Ah, nilikuwa namaanisha ulikuwa unasoma chuo gani?
Oh. Mimi nimetokea Malawi. Babangu alikuwa anafanya kazi kule, lakini kwa sasa amehamishiwa hapa pamoja na familia nzima. Kwa hiyo ikanilazimu na mimi kuhama chuo na kuja huku.
Ah. Kwa hiyo wewe ni Malawi?
Hapana, mimi sio Malawi. Wewe ni hata Kiswahili changu. Sema tu babangu amekaa kule muda mrefu sana, ila kwa sasa amerudi nyumbani.
Hapo sasa nimekuelewa.
Unaonekana ni mtu mmoja nyuma siara sana. Ndio uko hivyo?
Kawaida tu.
Okay. Samahani. Tunaweza kuwa marafiki kama hutojali.
Urafiki wa mwanamke na mwanaume?
Ndio. Kwani shida iko wapi hapo?
Ah, hakuna shida. Lakini macho ya watu.
Hebu acha kunitania. Ina maana mpaka leo na utu uzima huu unaogopa macho ya watu?
Okay, tunaweza kuwa marafiki bila shaka.
Niseme asante sana kwa kunikubalia ombi langu. Na kuahidi nitakuwa rafiki mzuri sana kwako.
Karibu.
Ah, baby, unazidi kung'ara baby wangu. Sio mchezo. Na kuonea wivu, natamani kila wakati nikae na wewe. Sitaki hata kukupa fursa sio utoke uende peke yako. Ah ah. Kwa uzuri huu na hii style ya nywele hii. Ah. Baby pa. Ma.
Ila mpenzi wangu ana maneno mengi.
Sio ni raha ndugu yangu.
Sasa tu ananilagai tu hapa.
Ah, mimi niko hai mimi. Nimekukodia nyumba, nimekupa kila kitu unachokitaka, nimekupa kadi ya benki. Unataka nini tena?
Baby, naliona hilo na ndio maana mimi pia nakupenda kwa sababu unanijali, yaani Unazingatia kila hitaji langu. Ila baby, leo mbona umependeza sana? Hiyo outfit kakuchagulia nani?
Eh. Yes, nimejichagulia mwenyewe.
Wewe sije kama kuna kijizi huko.
Wewe unanipa kila kitu ninachotaka mimi. Kitu gani tena nibabeke sehemu nyingine? Raha zote unanipa wewe. Nitakwenda wapi mimi tena? Roho yangu imekuwa burda. My love, burda kabisa.
Ila wewe mzee ukianza kunisifia yani umalizi. Yaani likitoka neno hili linaingia neno hili, likitoka neno hili linaingia neno hili. Yaani kama vile mbunge.
Kwa sababu nakupenda. Na ukiona unasifiwa sana basi ujue unapendwa.
We. Isije kama waifanya kama vile mbunge unatupia sera zako ili upate jimbo.
Mimi siwezi kwenda sehemu nyingine zaidi yako wewe. Hamna mtu anaweza kunipa raha kama unazonipa wewe hapa. Unanipa raha sana wewe.
Afu baby, kuna kitu nataka nikuulize.
Niulize tu.
Naomba uniahidi utaniambia ukweli, hutanidanganya.
Nitakwambia kila kitu ukweli.
Hivi kwa nini kinachoendelea kati yako wewe na Nice?
Nice? Hamna kitu kinachoendelea.
Babe, unajua mimi ni mtu mzima, sio mtoto. Naelewa kila kitu. Na kama kuna kitu nimekitilia mashaka, ujue ni kweli. Na kama sio kweli basi kinakuja. Naomba uniambie, kuna nini kinachoendelea kati yako wewe na yule Nice?
Hamna kitu kinachoendelea. Alimradi kusalimiana, habari nzuri basi. Lakini mapenzi yote kwako wewe bibi wangu.
Unajua mimi niko serious eh?
Yes, na mimi nako serious nakwambia. Nakupenda wewe. Simpendi mtu mwingine zaidi yako.
Una uhakika?
Kweli nakwambia, uhakika kabisa. Wewe chunguza. Sawa? Utaona ukweli uko wapi. Mimi nakuhudumia wewe, nakufanyia kila kitu. Na sasa hivi nitakufanyia surprise, nikununulie gari. Au leo nilo?
Papa, una uhakika haya unayoongea ni ya ukweli? Yaani hakuna jambo unalonificha.
Yanatoka moyoni, ndani ya moyo wangu.
Na nikigundua kwamba kuna kitu kinaendelea kati yenu?
Hamna kitu kinachoendelea baby wangu. Hebu niamini. Niamini.
Hapana, nimekwambia naomba uniambie. Nikigundua kuna kitu unanificha nifanyaje? Nijibu.
Nakwambia huwezi kukuta kitu kama hicho baby wangu. Nishakwambia huwezi. Mimi nakupenda wewe. Napata raha zote kutoka kwako. Mapenzi ninayopata yako ni mazuri, mahaba yako matamu. Za macho yako yanakuwa mazuri. Alafu niende kule tena?
Papa, nakupa angalizo. Hakuna kitu nisichokipenda katika maisha yangu kama kushare, hasa katika mapenzi. Sasa, angalia usije ukamponza yule. Unajua mimi sitadili na wewe, nitadili na yule kinyamkela. Si umenielewa? Unajua sana akili zangu ni chafu. Yaani yeyote ambaye ataingilia kati katika hili penzi langu, I swear. Yaani nitafanya chochote, sitajali nani wala nani.
Baby, hata mimi sipendi kushare. Mapenzi yako unaonipa, raha zako unazonipa, siwezi kuzipata sehemu nyingine. Ni wewe tu baby. Hebu tizama kwanza unavyokupenda, mzuri na macho yako.
Hayo maneno yako unayoongea hayo, naomba yawe ya kweli na yatoke moyoni mwako. Isiwe unayaongea tu, naomba nikiongea nisikilize.
Ndani ya moyo inatoka. Wallahi nakwambia ndani ya moyo inatoka baby wangu.
Wewe pia afu utajua akili zangu kama ni chafu au safi.
Mimi nakupenda kwa sababu wewe nikusaliti mpenzi wangu. Kitu gani nakosa kwako? Hebu niambie kitu gani nakosa kwako? Nachotaka unanipa. Raha zote nazipata. Nitake nini tena? Nikatafute wengine wa kushare nje? Ah, siwezi.
Ongea.
Wewe nakupenda bibi wangu.
Nakupenda pia.
Yaani huwezi kuamini kwamba yani nilikuwa natetemeka maana sikujiandaa kabisa, lakini nashangaa nilipresent vizuri. Na group yetu tulifanya vizuri kabisa.
Ah. Si bora hata wewe. Mimi kama kazi zile ndo nikipewa, hakuna hata kimoja ninachokielewa. Kwanza hapa chuo mimi natamani nihame, naona maronya ronya tu.
Mambo nice.
Poa, habari yako Julie?
Safi nice. Nakuomba kidogo.
Samahani Nice. Nilikuwa naomba nikuulize kitu. Hivi ni kwa nini Mary hajafika chuo?
Kusema kweli mimi mwenyewe hata sifahamu kwa nini Juli. Lakini ni kama vile imekuwa tabia yake kwa sasa. Hahudhurii kabisa chuoni. Yaani na hata akihudhuria yenyewe inakuwa ndo kama hivyo magumashi. Labda hataki chuo kwa sasa, siwezi kujua hilo.
Kwani au ana matatizo? Ana shida labda, kuna kitu kinamsumbua pengine mimi sijui. Nyinyi labda rafiki zake mnajua.
Honestly mimi sijui chochote. Hilo ni swala la kumuuliza mwenyewe, lakini kama kungekuwa na kitu kingine ambacho tunaweza tukasema kwamba tunajua, sisi kama marafiki zake tungejua kama ana tatizo na tukamsaidia kulitatua. Labda ni mambo yake tu binafsi au pengine hataki kutushirikisha pia. Juli, lakini Mary ni mwanamke wako, ina maana hamwasiliani?
Sio kwamba hatuwasiliani, lakini Mary amekuwa tofauti sana sasa hivi. Kuna muda hapatikani, kuna muda hapokei simu. Ndio maana nikaona njia rahisi ya kupata taarifa zake ni kuja kwako, sababu wewe unaishi naye pamoja. Lakini kama nawe hujui, hamna shida. Nilikuwa nataka nikuulize hicho tu rafiki yangu.
Basi sawa, kama kutakuwa na chochote nitakujulisha Juli, usijali.
Ah, poa. Samahani kwa usumbufu.
Usijali.
Ah.
Lazaki, kuna nini kinachoendelea kati yako na Juli? Mbona amefika hapa hata kukusalimia hajakusalimia?
Achana naye, mshamba tu mmoja yule naye. Ah, tuanze tu kantini kwanza nikapata kitu.
Vipi?
Poa madam.
Naona umetulia mwenyewe.
Ya, mimi nipo.
Vipi lakini uko poa?
Namshukuru Mungu, niko salama kabisa.
Juli. Vipi sasa kuhusu ile issue? Mbona unanikazia mazima?
Madam, nimeshakwambia kila kilichotokeaga ilikuwa ni bahati mbaya. Alafu mimi na mwanamke wangu madam, kwa nini usinielewe tu?
Juli, nisikilize nikwambie. Hebu nisikilize basi. Eh? Juli, mimi ni mwanamke nayejielewa. Najua ninachokifanya nafanya nini. Nitizame basi tunapoongea.
Madam,
Achana na Meli. Meli atakusaidia nini? Juli, mimi ni mtu mzima. Mimi ni mtu mzima. Naelewa ninachokifanya nafanya nini. Eh?
Madam, haya ni mazingira ya chuo. Kwanza kunishika hivi ni makosa bana. Sio vizuri. Mimi watu watanichukuliaje bana? Wewe ni umri wako na umri wangu.
Sasa kwani nani asiyojua maana ya mapenzi? Eh? Acha kumfikiria mtu bwana. Mahusiano yangu mimi na wewe hayamhusu mtu yoyote. Hebu tuachane na hizo mada kwanza. Nisikilize Juli. Juli, jua mimi bado nakupenda sana. Eh? Hata kama unasema ilikuwa ni bahati mbaya. Lakini mimi bado nahitaji kuwa na wewe.
Madam, hilo swala haliwezekani. Haliwezekani kabisa. Mimi jamii inanichukuliaje? Unataka jamii mimi nionaje? Alafu mimi na mwanamke wangu madam, wewe si mtu, mtafute mtu mzima mwenzako uwe naye jamani. Mimi nimekwambia kila kilichotokea ni bahati mbaya. Hem, niache basi mimi jamani.
Juli, please. Naomba nielewe. Ndiyo, mi naelewa yote unayoyasema. Lakini mahusiano yangu mimi na wewe hayahusiani na watu. Usimwangalie mtu. Angalia mapenzi yangu mimi kwako. Nakupenda kiasi gani? Juli, nakupenda. Unataka nilie mbele za watu? Hivi uoni kwamba yani sioni hata aibu nimekuja kukaa hapa? Kwani mimi sioni kwamba kuna watu wanapita? Umenielewa Juli? Nafanya yote hayo kwa ajili ya mapenzi. Ila sawa, sitakata tamaa. Naendelea kukupa muda. Sawa. Naomba nifikirie tena. Nakuomba.
Kaka, nimezungumza na Asnati. Amenihakikishia kuwa kile ambacho ulikuwa unadhani kuhusu Asnati sio kweli. Unajua, nimekaa na Asnati, nimezungumza naye sana na nimemhoji sana juu ya kile ambacho ulikuwa unakifikiria kwamba yeye anapanga mipango na Ana kwa ajili ya kuharibu mahusiano yako kwa Mary. Kitu ambacho Asnati amenihakikishia sio kweli. Yalikuwa ni mawazo yako tu.
Thomas, yani mimi nilijua tu kwamba utakuja na hizi story. Unajua Thomas, Asnati ni mwanamke wako. Kivyovyote vile nilijua lazima utakuwa upande wake. Sasa kama kitu ambacho mimi nahisi sio cha ukweli, unaweza ukaniambia Asnati kwa nini alinikimbia mimi?
Nimezungumza naye pia. Alilazimika kukimbia kwa sababu kabla ya hapo ulikuwa na mahusiano na Ana. Kama ungemuona mazingira yale, ungemfikiria vibaya, na ndio maana akaamua kuondoka.
Thomas, amka basi rafiki yangu. Wanawake ni wajanja wajanja. Kaka, hauwezi eti akakwambia tu direct kwamba tulikuwa tunaongea kitu fulani na kitu fulani. Lazima tu ataanza kukudanganya danganya eti kwamba eti mimi nilikuwa na mahusiano naye, kwamba na yeye akiniona mimi ndo anikimbie. Anikimbie kaka. Ah, ndugu yangu bana.
Juli, tatizo lako wewe ukishashikilia jambo huwa unataka unavyotaka wewe ndio iwe. Lakini ninavyomwamini Asnati hawezi kufanya kitu cha kijinga kama hicho cha kuhatarisha mapenzi yako. Kaka, niamini. Sawa.
Thomas, Asnati ni mtu wako wewe. Na mimi nilikuja kukwambia wewe kama tahadhari. Isije ikatokea nikamletea kelele alafu ukaniona mimi ni mtu tofauti. Kama unamwamini sawa. Mimi siwezi kupingana na wewe. Lakini ikitokea nikagundua kuna kitu chochote ambacho Asnati ananizunguka au kinaendelea na Ana kinachonihusu mimi na Mary, kaka, utaniona mimi mbaya.
Sio hata nikwambie nini. Ila ukweli ndio huo ndugu yangu. Asnati hana mipango yoyote mibovu ambayo anaipanga kwa ajili ya kuharibu mapenzi yako. Hebu jaribu kuniamini na ujaribu kuamini shemeji yako.
Sawa. Lakini mwambie awe makini sana na Ana. Ana ni mjanja mjanja sana. Mjanja mjanja sana. Mwambie awe makini. Mimi sitaki tuje tukwaruzane.
Labda niseme kitu kimoja. Nimekuelewa sana kaka, na nitazungumza naye kwa kina.
Sawa.
Okay.